Naam, kinachoendelea vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine mchana huu, tunaambiwa kwamba Urusi imedai kuviteka vijiji vingine viwili mashariki mwa Ukraine. Urusi imedai kuchukua udhibiti wa vijiji viwili mashariki mwa Ukraine ambapo vikosi vyake vimekuwa vikisonga mbele kwa miezi kadhaa sasa. Urusi imedai kuchukua udhibiti wa vijiji viwili mashariki mwa Ukraine ambapo vikosi vyake vimekuwa vikisonga mbele kwa miezi kadhaa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kundi la wanajeshi wa kusini limeteka kijiji cha Nyantane katika eneo la mashariki mwa Donetsk, karibu kilomita 10 kusini magharibi mwa kituo kikuu cha usafirishaji cha Kurakhove ambacho Moscow ilidai pia kukidhibiti wiki iliyopita. Wanasema wizara hiyo ya ulinzi imeongeza kwamba wanajeshi wa Urusi pia wameteka kijiji cha Kolikonove kaskazini mashariki katika mkoa wa Kharkiv siku ya Jumamosi. Pia jeshi la Urusi lilitoa taarifa ya kudhibiti eneo jipya kaskazini mashariki mwa Kharkov. Wanasema katika upande wake jeshi la anga la Ukraine limedai kudungua ndege 60 za droni za Urusi usiku wa kuamkia leo hii. Vipande vya ndege hizo ambazo ziliangushwa vimeharibu nyumba katika mikoa ya Kharkiv, Sumi pamoja na Poltava. Wakati huo huo, hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Zelensky ameonyesha utayari wa kubadilishana wafungwa pamoja na Urusi. Rais wa Ukraine Zelensky amesema yuko tayari kabisa kuwarejesha nchini mwao wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini ambao walitekwa kwa mabadilishano ya kuachiliwa huru wafungwa wa kivita raia wa Ukraine walioko nchini Urusi. Zelensky ametoa saa chache tu baada ya idara ya kitaifa ya ujasusi ya Korea Kusini kuthibitisha tangazo la siku iliyopita kwamba Ukraine imewakamata wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini. Mamlaka nchini Ukraine siku ya Jumamosi ilisema wanajeshi hao wawili walijeruhiwa vibaya katika uwanja wa vita wakati wakipambana na wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Kursk nchini Urusi, lakini wakati huo hawakutoa ushahidi wa kuthibitisha raia wao. Hata hivyo, siku ya jana Jumapili, idara ya ujasusi ya Korea Kusini ililiambia shirika la habari la AFP kwamba imethibitisha kuwa jeshi la Ukraine liliwakamata wanajeshi wawili wa Korea ya Kaskazini mnamo Januari 9 katika uwanja wa kivita katika eneo la Kursk nchini Urusi. Wanasema Zelensky ameandika katika mtandao wake wa kijamii na kuposti habari ama clip ya video katika ukurasa wake wa Telegram na kusema kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao hawataki kurudi nyumbani na wanaonyesha nia ya kuleta amani na kueleza ukweli kuhusu vita hivyo nchini mwao, anakwambia watapelekwa kile ambacho anakiita ni fursa ya wengine. Alipoulizwa mwaka wa jana kuhusu ushiriki wa wanajeshi wa Korea ya Kaskazini, rais wa Urusi Putin hakukiri wala kukanusha kwamba nchi hiyo inatumia wanajeshi wa Korea Kaskazini katika vita vyake dhidi ya Ukraini. Ukraini, Marekani pamoja na Korea Kusini zimeishutumu Korea Kaskazini, nchi yenye silaha za nyuklia, kwa kutuma wanajeshi zaidi ya 10,000 kulisaidia jeshi la Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraini. Nchi hizo Urusi pamoja na Korea Kaskazini zimeimarisha ushirikiano wao wa kijeshi tangu Moscow ilipoivamia Ukraini mwaka wa 2022. Ikulu ya Marekani imesema kwamba idadi kubwa ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wameuawa vitani. Mnamo mwezi Disemba, shirika la ujasusi la Korea Kusini liliripoti juu ya kukamatwa kwa wanajeshi wa kwanza kabisa wa Korea Kaskazini pamoja na vikosi vya Ukraini, japo baadaye alifariki dunia. Hakuna shaka yoyote duniani kwamba jeshi la Urusi linategemea msaada wa kijeshi kutoka katika nchi ya Korea Kaskazini, alisema Zelensky. Rais huyo wa Ukraine amechapisha video ambayo imeonyesha wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini waliotekwa wakihojiwa. Mmoja anaonekana amelala kwenye kitanda huku mwingine akiwa ameketi kitandani na blanketi shingoni. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea huko Ulaya, basi moja kwa moja twende tukaangalie pia kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu, ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limeshambulia njia za kusafirisha silaha za Hezbollah. Wanasema Israeli imefanya mashambulizi ya anga nchini Lebanoni ikilenga ngome ya kundi la Hezbollah pamoja na maeneo mashariki na kusini katika nchi hiyo.
Wanasema shirika la habari la serikali ya Lebanon limeripoti kuwa Israeli imeshambulia maeneo katika mji wa Janta katika mkoa wa mashariki mwa Bandret pamoja na maeneo ya kusini karibu na Jabaita. Hata hivyo hakukuwepo na ripoti zozote za majeruhi. Jeshi la Israeli limeeleza kwamba limezilenga ngome za kundi la wanamgambo la Hezbollah, ikiwa ni pamoja na njia za magendo ambazo zinatumiwa kusafirisha silaha kando kando mwa mpaka wa Syria. Mashambulizi hayo yameongeza mashaka juu ya mpango dhaifu pamoja na usitishaji wa mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah ambao ulianza kutekelezwa kuanzia Novemba 27. Na wakati huo huo, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu pamoja na Biden kujadili kuhusu mazungumzo ambayo yanaendelea pale Doha. Waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amezungumza na rais wa Marekani Joe Biden kuhusu maendeleo ambayo yamepigwa kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na kundi la wanamgambo la Hamas. Makubaliano hayo pia yanalenga kuachiliwa huru kwa mateka ambao wanashikiliwa na Hamas katika ukanda wa Gaza pamoja na Palestina walioko katika magereza ya Israeli. Netanyahu amemwambia Biden kuhusu jukumu ambalo aliloipa timu ambayo inashiriki mazungumzo hayo mjini Doha ili kuendeleza juhudi za kuachiliwa huru mateka. Na pia amewashukuru Biden pamoja na rais mteule Donald Trump kwa msaada wao katika kufanikisha hilo. Ikulu ya Marekani imeeleza kwamba Bwana Biden pamoja na Netanyahu walijadili juu ya mazungumzo ambayo yanaendelea mjini Doha na kuachiliwa kwa mateka kwa kuzingatia mpango wa kusitisha mapigano ambao mpango huo uliwasilishwa na Biden mnamo mwezi Mei mwaka uliopita. Kulingana na taarifa ya Ikulu ya Marekani, viongozi hao wawili walizungumza pia kuhusu mazingira ya kikanda ambayo yanabadilika kufuatia hatua ya kusitishwa mapigano nchini Lebanoni na kuanguka kwa utawala wa Assad mjini Syria ambao umedhoofika kwa ushawishi wa Irani katika eneo hilo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Sweden imetoa meli za kivita kwa NATO. Wanasema Sweden itachangia meli tatu za kivita katika juhudi za NATO kuongeza uwepo wa muungano huo katika bahari ya Baltiki wakati inajaribu kulinda dhidi ya uharibifu pamoja na miundombinu ya nchi ya bahari, serikali imesema siku ya jana. Jeshi la Sweden pia litachangia ndege pamoja na uchunguzi wa AS 890, serikali imesema katika taarifa yake. Walinzi wa pwani wa nchi hiyo watachangia meli 4 kusaidia kufuatilia Baltic pamoja na meli 7 zaidi zikiwa zimesimama. Sweden itakuwa ni mwanachama wa 32 katika muungano wa kijeshi wa NATO kugharamia vifaa hivyo ifikapo mwezi Machi, na imefuata nchi jirani ya Ufini kuingia NATO baada ya Russia kuanzisha uvamizi kamili nchini Ukraini. Serikali imesema hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Sweden kama mshirika wa NATO kuchangia vikosi vya jeshi katika ulinzi wa kulinda umoja huo. Uamuzi huo umefanyika wakati mfululizo wa matukio katika Baltic ambayo yameongeza wasiwasi kuhusu uwezekano wa shughuli za Urusi katika eneo hilo.